Utakumbuka kwamba mchezaji wa wekundu wa Msimbazi Simba Erasto Edward Nyoni, mzee wa Ouagadougou, Mwamba alichelewa kujiunga na wenzake mara baada ya kuomba ruhusa wakati Taifa Stars ilipokuwa ikicheza mchezo wake dhidi ya Congo, mchezo wa kirafiki kabla ya kwenda ambako anakipiga kwenye CHAN dhidi ya Zambia hii leo. Na alipochelewa manake wenzake walisafiri kuelekea Cameroon, wakati huo yeye alikuwa bado hajaenda, na mwisho wa siku ameungana nao na kuanza mazoezi. Sasa je, ataanzishwa ama itakuwaje? Hii yote utaifahamu hapa, lakini nikujuze tu kiundani kwenye jicho la siku kwa kile ambacho tumekiangazia kuhusiana na mchezaji huyu Erasto Edward Nyoni. Ndiye mchezaji pekee aliyekuwepo katika kikosi cha timu ya taifa Tanzania kilichoshiriki katika fainali ya kwanza za CHAN mwaka 2009. Narudia tena, Erasto Edward Nyoni ndiye mchezaji pekee aliyekuwepo katika kikosi cha timu ya taifa Tanzania Taifa Stars kilichoshiriki katika fainali za kwanza za CHAN mwaka 2009 ambaye amejumuishwa katika kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars kilichopo nchini Cameroon katika fainali zetu za pili za michuano ya CHAN ambayo tunakipiga na kuweza kupapatuana dhidi ya Zambia hii leo, ambako mchezo huo utakuwa live katika baadhi ya channel ambazo zimeainishwa. Kwa hiyo tangu mwaka 2009 wakati wa kuanzishwa kwa michuano hii ya CHAN, kwa maana ambacho kilishiriki, kwa maana ya kikosi ambacho kilishiriki kwenye fainali na kujumuishwa kwenye michuano hii kwa nchini Tanzania, kwa maana ya sisi Tanzania wakati tunashiriki mwaka 2009 alijumuishwa, na aliyejumuishwa kwenye kikosi hichi ni yeye pekee ambaye bado angali yupo. Kwa hiyo piga mahesabu yako toka mwaka 2009 mpaka hii leo unahesabu miaka 12. Hongera sana Erasto Edward Nyoni, matunzo ambayo ameendelea kujiweka bado anaendelea kuonekana chuma. Kwa uchambuzi ambao umefanyika na Wasafi, huu ndo ule ambao umezungumzwa kuhusiana na mchezo huo, lakini kikosi kina mwenendo wa aina gani? Erasto Edward Nyoni ameungana na kikosi, hali ikoje?
Ikitupa karata yake ya kwanza katika michuano ya mataifa Afrika kwa wachezaji wanaocheza ndani ya CHAN kule nchini Cameroon kwa kupambana na miamba kutoka Zambia.
Kabisa. Na kuelekea katika mechi hiyo tumezungumza na meneja wa Stars Nadir Haroub Cannavaro, beki wa zamani wa Stars lakini akihudumu pia na Dar es Salaam Yanga Afrika, akitueleza hali ya vijana ilivyo kuelekea hapo kesho.
Vijana wako vizuri na wanaendelea kufanya mazoezi ya leo kwa ajili ya mchezo wetu wa kesho.
Na mwalimu anasemaje, amekuwa akiwaambia nini? Maana ni mechi yetu ya kwanza kesho.
Na vijana wanajua umuhimu wa mechi na kila mmoja ana hamu ya kutaka kucheza katika mchezo wetu wa kesho, na ni mchezo ambao unahitaji lazima tushinde ili tuweze kusonga mbele. Kwa hiyo sisi tunajipanga vizuri ili tuweze kupata matokeo mazuri.
Morali yenyewe iko ya kutosha kwa vijana?
Yeah, morali iko juu na kila mtu yupo na ana hamu ya kuweza kucheza katika mchezo wa kesho, ila mwisho wa maamuzi ana mwalimu ambaye ndiye ataamua nani na nani aanze na nani akae sawa. Kiujumla vijana wako vizuri kiakili na kimaarifa, wapo tayari kwa mchezo wa siku ya kesho ambao utakaopigwa saa 11 za jioni katika mji wa Limbe huko Tanzania, itakuwa saa 1 usiku.
Na vipi ERASTO NYONI amekwisha jiunga na wenzake?
Erasto yupo na ameshajiunga na wenzake, na jana alianza mazoezi na leo pia tuko naye katika mazoezi.
Kwa hiyo kwa ufupi squad yetu yote iko vizuri na wako fiti kwa mapambano.
Ya, kwa ufupi wachezaji wote na wapo tayari kwa ajili ya mapambano.
Hali ya hewa ya huko vipi ukijaribu kuangalia kwa siku ya leo?
Ni jua kama Tanzania. Ni jua kama Tanzania.
Hali ya hewa ni jua kama Tanzania.
Safi kabisa.
Ndio anatueleza huyo si mwingine ni nahodha wa zamani wa Stars ambaye kwa sasa anahudumu kama meneja wa timu ya taifa Tanzania, Nadir Haroub Cannavaro.
Meneja wa timu ya taifa.
Upapa.
Eh?
Upapa.
Unaweza ukamwita jina lake lingine hilo la utani, ananikumbusha hapa.
Hili ndo lenyewe sasa.
Utani au lenyewe?
Cannavaro unajua ndo AKA. Huyo anaitwa Nadir Haroub Upapa.
Ala. Basi yote kwa yote anajaribu kutueleza kwamba timu iko sawa sawa na tayari kabisa kwa vita hiyo ya kesho.
Tukikabili Zambia.
Najua Ya, faida ambayo kubwa hapa inapatikana Kitenge Mkule
Mechi ya kundi D.
Ndio.
ni hali ya hewa. Mara nyingi kumekuwa kuna excuse, labda timu inakwenda kucheza Urusi ama nchi zenye baridi.
Ndio.
Huwa tunasema hali ya hewa tumeikuta kule mbadilika, sisi tumezoea jua hapa nchini Tanzania, lakini wenyewe wamekiri.
Ndio.
Unamsikia meneja, unawasikia pia baadhi ya wachezaji, kocha anakuambia hali ya hewa ni rafiki toka wamefika. Kwa hiyo hii itatoa pia advantage kubwa sana kwa wachezaji wetu, kwa sababu kunakuwa hakuna ule ugeni, na kubwa ni maandalizi tu.
Ndio.
Kila mchezaji umesikia kwa fit, kuongezeka kama ERASTO NYONI kwenye kikosi hichi, hata kama asipocheza mechi hii, unaona uwepo wake utakuwa umeboost ile morale kwa wachezaji wengine ambao walikuwa wametangulia.
Ndio.
Tumeona dhidi ya Kongo wamecheza first time debut wachezaji wengi ambao ndio walikuwa ni mechi yao ya kwanza, wakina Carlos Protas tuliwashuhudia pale, combination yake na Ibrahim Ame uliona bado ni kama vile haija click, lakini tunategemea kwenye mechi ya kesho Bakari Nondo Mwamnyeto ambaye alipitia matatizo hivi karibuni ya kufelewa na mke wake na mtoto, atakuwa amerudi kwenye kikosi cha kwanza, probably Erasto akaanza, lakini pia tunategemea kumuona John Raphael Bocco ambaye alikuwa majeraha akaanza kuongoza ile line.
Ndio. Ndio.
Unahitaji wachezaji ambao ni wa kikosi cha kwanza, wachezaji ambao pia wameperform katika kiwango cha hali ya juu kwenye michezo hivi karibuni ndani ya VPL waanze kwenye mechi hii. Zambia sio timu ndogo. Kwa naambia ukiangalia kwenye ukanda huu Zambia inatoa vipaji kweli kweli. Hata ligi yao ya ndani tunajua uwezo ambao wanapeleka timu kama Zesco, huwa wanatoa talents na sio waumini sana wa kuchukua wageni kwenye ligi yao.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo zile talents zinazoonekana ndani ya ligi yao tunazitegemea ndo tutaziona CHAN.
Unasemaje Joe Job? Zambia tunamkalisha kesho mapema asubuhi tu ama inakuwaje?
Ni mechi ngumu, na ukizingatia ile ni tournament.
Ndio.
Na tournament tayari inakuja na sura mpya. Ni vile namna ambavyo kila mmoja amejiandaa na ana calculate hesabu zake. Umeona mwenyeji wa mashindano Cameroon alivyopata shida na Zimbabwe, kaja kupata goli dakika kama 72 hivi na mpaka sasa hivi kwenye mashindano haya hamna mtu ambaye kafungwa goli zaidi ya moja.
Ndio.
Ni moja na sare. Kwa hiyo ndo mpira wa Afrika mara nyingi jinsi ulivyo. Hata katika wale watu ambao wanabeti mara nyingi, I can bet unaweza ukala hela mpaka mwisho wa mashindano ukiweka first half 0 mpaka 1. Iko hivyo mara nyingi. Kwa hiyo ni discipline ndio kitu cha msingi. Naamini kwamba Zambia ni wazuri na of course hata katika rank ni wazuri kuliko sisi. Hata historically ukiangalia ni mabingwa tayari hata wa AFCON, mabingwa tayari wa under 20 Africa, washashiriki sana mashindano makubwa, World Cup under 20. Kwa hiyo kile kizazi kilichoshiriki World Cup under 20 bado kipo ndani ya Zambia. Sasa kuna wangapi ambao bado walibaki ndani ya Zambia huwezi kujua.
Yeah.
Kikubwa ni tunahitaji wachezaji wetu wote ambao tunawategemea kuwa fit. Najua kocha atakuwa na maamuzi mazito sana ya kuamua hususan katika defense line yake. Kwa sababu unaona kabisa ERASTO NYONI amechelewa kujiunga na timu, lakini kadhalika Mwamnyeto alikuwa na matatizo hivi karibuni. Kwa obviously najua ni kamari kwake, anaweza akaenda na Mwamnyeto, lakini sijajua kwa Erasto itakuwaje kwa sababu amechelewa kujiunga na timu. Kwa hiyo either ataamua kumwamini Ame acheze na Mwamnyeto, aidha Erasto ata slot in moja kwa moja kwa sababu ya experience yake. Hiyo itabaki kwenye maamuzi ya mwalimu, lakini tunahitaji wachezaji wetu wote ambao tunawategemea wawe fit na wawe katika fomu ya maisha yao. Mchezo wa kwanza mara nyingi ni muhimu sana katika mashindano haya, hususan kwenye.
Mchezo wa kwanza ni muhimu sana katika mashindano haya, na wasikilizaji nao pia wametuandikia.